Jahazi TV.
Naam, habari ya asubuhi mtazamaji wa Jahazi TV na Mwana Afrika Mashariki. Mimi ni Zaitun James Gala. Hii ni Amka na Jahazi, kipindi kinachokuletea habari mbalimbali zilizojili katika magazeti yaliyotufikia hapa studioni kwetu. Bila kupoteza muda, tuanze na gazeti la nyumbani la Zanzibar Leo, likiwa limeandika habari mbalimbali zikiwemo Dkt. Mwinyi asema mikakati madhubuti iwekwe kudhibiti kisukari. Ambapo katika habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Watuhumiwa 13 mbaroni kwa utapeli na unyang'anyi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Usawa wa kijinsia injini ya kusukuma maendeleo, Waziri Anna amesema hayo. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 3. Tukihamia katika upande wa kimataifa, Clinton mkewe kutoa ushahidi bungeni. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 9. Lakini pia bila kusahau mwenyekiti tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jaji George Josephat, ambapo ameidhinisha kuteteza nyaraka za uchaguzi. Ameidhinisha kuteketezwa nyaraka za uchaguzi. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 3 kutokea gazeti la hapa nyumbani la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Na tukihamia katika gazeti jingine Majira, wao wameandika Samia atafungua fursa kwa viongozi wa dunia. Ni alipozungumza katika uzinduzi wa jukwaa la uwekezaji duniani kwa upande wa Afrika zinazohusu uwekezaji nchini. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4, na katika picha hapa tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na makamu rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na mtawala wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum kando na mkutano wa dunia hapo Dubai jana. Kushoto ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mohamed Thabit Kombo. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 4 kutokea gazeti la Majira. Lakini pia Tanzania kuimarisha udhibiti utakatishaji fedha haramu. Habari hii utaipata pia katika ukurasa namba 4. TAMISA yawahamasisha vijana kuchangamkia fursa. Chama cha wasambazaji wa bidhaa watoa huduma migodini TAMISA ili kuweka vijana wa Kitanzania kwa ujumla kuchangamkia fursa mbalimbali zinazopatikana katika kufanya biashara za ununuzi na kutoa huduma mbalimbali migodini yenye thamani ya zaidi ya trilioni 5. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Ni fursa hizo zimetolewa na TAMISA kwa ajili ya vijana. Lakini pia serikali ya yapa kipaumbele mapambano dhidi ya saratani. Serikali nchini na viongozi na chini ya kiongozi Rais Samia Suluhu Hassan amekipa kipaumbele mapambano dhidi ya ugonjwa wa saratani. Lakini mapambano dhidi ya magonjwa hayaishi hospitalini pekee. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 10. Zipo njia nyingine ambazo tunaweza kuangamiza ama kuweka vita zaidi katika mapambano ya magonjwa mbalimbali, isiwe hospitali pekee. Lakini Kikwete asisitiza uwekezaji taasisi za watumishi nchini. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 3. Miradi ya bilioni 97.6 ya uhifadhi mazingira yatekelezwa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 3. Nikimalizia na habari ya kimataifa, Marekani Iran zaelekeza kwenye mazungumzo. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 19. Gazeti la Raia Mzalendo, meli kubwa yenye watalii 500 yatua nanga Dar es Salaam. Habari nyingine, Tanzania yapiga hatua kubwa ajenda ya nishati safi ya kupikia. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Mangola asema Rais Samia amedhamiria kuboresha sekta ya afya. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 4. Hospitali ya Shifa saratani yoyote inatibika, yashauri watu wawahi kupima wanapoona dalili. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 5. Gari la wagonjwa laibwa Musoma lageuzwa kubebea watalii Arusha. Polisi Arusha wanasa watu wanne wakiburuzwa mahakamani. Habari hii pia utaipata katika gazeti la Raia Mzalendo, na hivyo ndivyo nilivyohitimisha kutokea gazeti hili. Nikihamia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. CCM walinikataa, Mama Samia akanibeba, asema jina lake lilikatwa mara tatu, ukinizuia kumpongeza Rais Samia utakuwa unitendei haki. Amesema hayo, asema Rais Samia amefanya makubwa miradi ya mikakati.
Mwita Waitara ameyasema hayo na habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Rais Samia ateta na falme za Dubai Sheikh Mohammed Al Maktoum. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 2. Sekta ya fedha yaitwa kusukuma matumizi ya nishati safi ya kupikia. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 5. Hospitali ya Shifa yasema saratani yoyote inatibika, ishauri watu kupima wanapoona dalili. Daktari bingwa wa mambo ya ugonjwa wa saratani katika hospitali ya Shifa Dr. Margaret Moshi. Lakini Mtanzania aula taasisi ya kimataifa ya takwimu. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 5. Nimehitimisha hivyo kutokea gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Nikihamia katika gazeti la Mwananchi ambapo hapa wameandika tunakwama wapi? Manyanyaso kwa wanafunzi yaota mizizi, serikali yatangaza msimamo, wamiliki wa daladala, makondakta afunguka, LATRA wabebeshwa mzigo, dawa ya tatizo yatajwa. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. ACT Wazalendo ZEC bandika bandua ESBA Zanzibar, madai mapya ya ACT, kesi bado, sheria ipo na uovu na nia ovu. Hayo ndiyo ambayo yameandikwa kutokea katika ACT. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Watanzania wanavyoishi Marekani kwa kujificha ficha. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 10. Samia awaita wawekezaji kujua kuja Tanzania. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 3. Kero ya usafiri kwa wanafunzi kama tulivyoeleza hapo awali. Saratani 10 zinazotesa wakazi wa Dar. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 10. Hili ni gazeti la Mwananchi. Na sasa nihamie gazeti la Nipashe. Kicheko usafiri kwa wanafunzi, serikali yaja na mabehewa na mabasi ya mwendokasi mahususi kwa ajili ya kundi hilo tu. Mpango uliowekwa kwa shangwe mitaani, madereva daladala wajitetea tuhuma dhidi yao. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini pia kilichojificha Kinondoni kuwa ngome Mabusha, ripoti maalum hii utaipata katika gazeti la Nipashe ukurasa namba 2. Samia azidi kuweka misingi kuvutia wawekezaji nchini. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa namba 5. Mikopo kausha damu inavyotafuta mustakabali wa watoto nchini. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 5. Wapinga mpango wa ZEC kuchoma nyaraka za uchaguzi mkuu 2025. Habari hii pia utaipata kwa ukurasa namba 2. Hivi ndivyo nilivyohitimisha kutoka katika magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwa upande wa kitaifa na kimataifa. Na sasa moja kwa moja tugeukie kurasa za michezo na burudani, na nikiwa nimekamata gazeti la Mwanaspoti. Mpanzu kuna nini? Adaiwa hana furaha Simba, Fadlu Davids atajwa kimtindo. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2 na namba 7. TPL kesho Ijumaa, Pamba Jiji na Coastal Union saa 8 mchana Kirumba. Hii ni ratiba ya mechi ya TPL. Lakini pia nyuma mzizi pazia Morocco. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Hawa ni wachezaji wa Yanga. Lakini maswali Mbeya City, habari hii utaipata katika ukurasa namba 13. Usajili wote Ulaya. Habari hii ni habari ya kimataifa katika upande wa michezo, utaipata katika ukurasa namba 10. Kwa heri Ailista, mfalme wa taarabu tot. Taarabu tot. Habari hii pia utaipata katika gazeti la Mwanaspoti katika upande wa michezo na burudani. Nikiwa nimekamata gazeti la Uelekeo Sport, leo yetu ndio kesho yetu. Simba sasa macho yote ligi kuu NBC, Mangungu wahoji kwa nini yeye tu. Habari hii utaipata katika gazeti la Uelekeo Sport. Winga Jami aungana na Yanga Morocco. Habari hii pia utaipata katika gazeti hilo upande wa michezo na burudani. Kafu kukutana da Februari 13. Lakini nikimalizia na habari ya paa ya masumbwi, Mwakinyo awavaa waandishi wa habari baada ya vyombo vya habari kumtangaza bondia Fadhili kwamba ndiye namba 1 Tanzania, vikinukuu taarifa za mtandao unaotunza na kusambaza rekodi za mabondia duniani Boxer. Mwakinyo amewaita juu waandishi wa habari walioandika taarifa hiyo. Habari hiyo pia utaipata katika gazeti la Uelekeo, ikiwa ndo inahitimisha kutoka katika gazeti hilo upande wa michezo na burudani. Na nikiwa na gazeti la Majira, Simba Sport Club yatua Angola kwa kishindo, kocha asema wanakwenda kuweka heshima. Yanga Sport Club ya wavalia njuga FAR Rabat.
Habari hiyo pia utaipata katika gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Nikiwa nimelishikilia gazeti la Nyumbani katika upande wa michezo, Zanzibar Leo, wachezaji 30 waitwa Twiga Stars maandalizi ya WAFCON. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 23. Lakini kocha Kundemba afungiwa mechi 3. Mzanzibari kunadi Tanzania kupitia mashindano ya mashua. Habari hii pia utaipata katika gazeti la michezo la Zanzibar Leo. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Shukrani kwa kuwa nami kusikiliza na kufuatilia magazeti ambayo tumekusomea tukiwa hapa studio katika Amka na Jahazi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Uweze kuwa mmoja ya familia ya wanajahazi. Mimi ni Zaitun James Gala, asante kwa kuwa nami na kwa heri.
Jahazi TV.